Amewasogezea huduma kutoka hapa kwenda mpaka Masasi masaa 3, kilomita 190 kidogo, kwenda Mbeya ni ngapi? Kwa hiyo huduma imesogea.
Amina.
Sasa siku ya leo nina somo lina kichwa cha habari kinachosema utii na kutoa ni ufunguo wa kupata mibaraka. Hebu turudie 1 2 3.
Utii na kutoa ni ufunguo.
Sasa ziko siri katika Biblia, ziko siri katika neno la Mungu ambalo Waadventista wengi hawazijui, na kwa sababu hawazijui wamehangaika tu na maisha na kuwa changamoto, magonjwa, wanasumbuka. Wanasumbuka kwa sababu hawajazijua hizo siri. Sasa leo nitawapeni moja. Wewe kama akili yako iko sawa sawa, sikiliza kwa makini, alafu kafanyie kazi, utakuja kumshukuru. Isaya anasema hivi, mstari wa kwanza, Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 20, Biblia inasema hivi: kama mkikubali na kutii. Kwanza mnatakiwa mfanye nini? Mkubali. Sema hii, kukubali na kutii. Kwa sema kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mmesikia? Hiyo ni siri mojawapo, kwamba kama utakubali tu halafu katii utakula mema ya nchi. Sasa kisa chetu tutakitoa katika kitabu cha Luka sura ya 5. Pale ndio kisa chetu kitakuwepo hapo, alafu nitatoa maelezo kidogo, somo letu tutakuwa limeisha. Tuombe kwanza. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru tena, uko mwema kwetu. Leo kuna siri moja kipekee unataka kuijulisha field mpya iliyoanza. Unataka kujulisha washiriki wako wenye tatizo, shida na mambo mengi yanayowakabili. Katufunulie siri hii tukaifanyie kazi katika maisha yetu. Naomba katika jina la Yesu, amen. Kwa anasema hivi, Simoni Petro, Luka 5 mstari wa 8 hadi wa 9, Biblia inasema hivi: Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu. Anamfukuza Yesu. Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Ondoka. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Amen. Kwa hiyo Petro aliona mbaraka wa hali ya juu mpaka akaona yeye hawezi kukaribiana na Yesu. Siri yake ilikuwa ni nini? Hiyo nataka tuiongeze siku ya leo. Sasa twende katika Luka hiyo 5:1-11, nitasoma baadaye nitatoa maelezo. Ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Huyo ni Yesu. Anahubiri, watu wamemsonga sana, hana namna. Biblia inaendelea kusema mstari wa pili, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa. Kwa maneno mengine, aliona mitumbwi miwili imekaa pembeni mwa ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka. Hebu semeni akamtaka. Hakumuomba, alifanya nini? Alimtaka. Hebu angalia, alimtaka. Nimesikia nadhani kwa mzee wa kanisa akasema, jamani, walikuwepo watu 7, angalia vifusi vyote wamesambaza wenyewe, wengine walikuwa wapi? Anawaomba. Lakini Yesu anakutaka. Kama mzee wa kanisa anakuomba njoo, njoo, Yesu anakutaka, njoo tusambaze kifusi. Sasa ni wewe tu. Ukiamua kuja, ukiamua usije, ni wewe tu. Washiriki, wakati mwingine tuna hali tulionayo kwa sababu Yesu anapotutaka hatupo tayari. Naendelea. Anasema akamtaka akipeleke chombo mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha mkutano akiwa chomboni, yani akiwa kwenye mtumbwi.
Alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka, yani chukua, hii Kiswahili cha zamani kidogo, chukua mpaka kilindini, yani ondoka uende mpaka kilindini ukashushe nyavu, mkashushe za nyavu zenu mvue samaki. Sikiliza kwa makini. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Yaani hapo umejaa maneno mazuri sana. Hapa anasema alitaka. Anasema tumehangaika usiku kucha tujapata kitu, lakini kwa sababu wewe umesema. Kwa hiyo Mungu akisema sisi hatuna cha kufanya, ni kutii. Okay? Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi. Yaani aliwataka wakatii, wakashusha nyavu, wakapata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washiriki wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon alipoona hayo ndo akaamua, tushasema, maana alishikwa na mshangao. Kwa hiyo neno la leo linatuambia nini? Basi yako maneno machache ambayo nataka niwaambie. Siku moja nimekaa nyumbani kwangu, akaja binti mmoja. Binti hao washiriki wetu. Binti huyo ni binti mmoja anayejiweza. Ana duka lake la jumla na rejareja, anauza nguo za watoto, Anaenda China, analeta nguo, anaziuza na alikuwa anafanikiwa. Lakini sio akaja nyumbani akasema, mchungaji, mimi nimechoka, mimi nimechoka, nafungua. Mchungaji anamwambia, sasa huyu anasema nimechoka, nimechoka nini? Wewe tuambie ulichoka, umechoka ni sawa. Nimechoka kukaa peke yangu. Sasa hivi na miaka 34, nitaolewa lini mimi? Mchungaji, leo nataka unifanyie ombi moja tu na uhakikishe katika hilo ombi lako mimi napata mchumba na naolewa. Nani amesema ile amina yangu? Anyoshe mkono, nataka nimpe ahadi. Nitakapokuja mara ya pili. Ninakwenda, nitarudi tena. Nikirudi una zawadi yako. Maana yake unaona, una masikio. Wewe akasema mimi mchungaji, hilo ombi moja tu uhakikishe kwamba napata mchumba na naolewa. Hela ninazo, gari naendesha, lakini mume sina. Kwa hiyo nimechoka, nimechoka kabisa kabisa. Makambi nimeombewa, mpaka nimeombewa na maaskofu, nimeongea na wachungaji, nimeombewa, mchumba haji. Sasa nataka mchumba, nataka nipate mtoto, nataka niwe na maisha kama watu wengine. Nikasema hii kazi. Nimekutana na watu wanaotaka vitu, lakini huyu naye anataka kimodeli yake. Nikamwambia sasa, kwanza akili kaanza kufanya kazi haraka haraka, hivi nimjibu nini, nitasema nini? Mama mchungaji akakaa akasema, ça ce n'est pas possible. Hiyo haiwezekani. Wewe huwezi kuanza kumfundisha Mungu eti oh mpaka nipatie. Nikamwambia mama, tulia kwanza. Mchungaji yuko wapi? Kazini. Nikamwambia tulia kwanza. Nikamwambia karanga umeshakanga? Nasema hapa najua unataka tu niondoke. Nikasema mimi naulizia tu. Kina mama nao wanakuwa na akili kweli kweli bwana. Unamwangalia unafikiri ametulia tu. Sema hapa najua unataka tu nitoke hapa. Nasema okay. Nikawaza nikamwambia ehe, unataka mchumba eh? Kwenye maombi huwa unafika? Mara moja moja. Wewe unataka Mungu akufanyie mambo, wewe kwako ufanye nini? Haufanyi. Hiyo ndio tatizo lako. Kifusi jamani ndio ni uji, lakini unataka upate mume. Utampatia wapi? Yule mzee wa kanisa alikuwa anasisitiza nini? Hebu apunge mkono mmoja. Asante sana. Mpaka mzee anataka kusema hata mimi nataka kulia. Jamani njooni kama mnaona haya. Utakosa mchumba. Na ukija kuomba kusema leo naomba mniombee, tutakataa. Wewe mbona hujai kuweka kifusi hapa? Sisi utusumbue kwa mambo yako na sisi tutakusumbua kwa mambo yetu. Wewe nikamwambia, sema mara moja moja kwa nini nakuwa dukani? Haya duka hilo litakupatia mchumba.
Kwenye zaka anasema kuna ile mara moja nilitoa milioni 3 mwanzo wa mwaka, tuko mwezi wa 12. Zaka hayupo. Kwenye kwaya hana nafasi. Dorcas wamekutana kwenda kutoa nani msaada pale, hana nafasi. Twende tukatembea tutatima, hana nafasi. Nini hana nafasi? Hana, yuko busy na mambo yake, lakini anataka tu Mungu ampe nini? Mume. Nikamwambia wewe, Mungu akija kuamua kupatia mume, labda atakupatia mume mbaya atakayekusumbua. Hebu jitoe kwa kazi ya Mungu, ushangae uone ni baraka yake Bwana. Petro alitoa mtumbwi, Yesu akampa samaki. Hebu semeni tena, nyinyi wa Makonde nyinyi jamani, namna gani? Mbona mko kimya hivi? Tunasema hivi, Petro alitoa mtumbwi kwa ajili ya Yesu uwe kibweta. Yesu akampatia samaki ambazo zilifanya mitumbwi na mingine itake kuzama mpaka akaita watu waje wamsaidie. Wewe umefanya nini Makonde? Umefanya wewe unataka Mungu aje anakufanyia tu? Haiendi hivyo bwana. Kwa hiyo nikamwambia sasa kuna mambo 17 nataka nikwambie. Hayo mambo 17 ukiyafanya, dada yangu, mtoto wangu, utapata mwanaume. Jamani, hapa namna gani mwalimu? Mbona msemi amina? Au nisogee hapa karibu? Wametekewa. Kwa hiyo jambo la kwanza nikamwambia, Biblia unayo? Anasema mimi ninayo Agano Jipya Kiswahili cha kisasa. Ala. Una miaka mingapi kanisani? Huu ni wa 21. Angalia sasa. Halafu nategemea miujiza. Lesson unayo? Lesson mara mwisho nilinunua mwaka juzi. Wanatangaza kanisani, jamani, leo tarehe ya mwisho, mpaka tarehe imepita, upo umekaa. Kuna kambi la wanawake huendi, kuna mkutano wa vijana huendi, lakini unataka upate mume. Nikamwekea vitu 17. Moja nikamwambia uwage wa kwanza kufika kanisani unakaa kiti cha kwanza kwa muda wa siku 90. Ananiangalia, unaniangalia? Usiniangalie, andika wewe. Unakuja kanisani, semina zinafanyika, huandiki. Ukifika nyumbani wewe utakumbuka kweli. Si afadhali hata huyo leo godi akifika nyumbani ataanza kuangalia. Na wewe utakapokuja mara ya pili. Yaani hataki asahau. Wewe daftari huna, unajua sasa huwezi kukumbuka kwa sababu kwanza una matatizo mengi. Kazini kwako wanataka kufukuza. Wewe utasikiza kweli ushike mambo kichwani wewe? Nikamwambia wewe msichana sikiliza. Pesa sio kila kitu. Sasa andika, kaanza kuandika nikamwambia wewe wa kwanza unakaa kiti cha kwanza kanisani, ujiunge na kwaya. Kwanza nikamwambia duka ni la kwako baba, duka si la kwako wewe dada wewe. Si unafunga tu unakuja kanisani kuimba. Kwani duka linafanya wewe mtumwa? Mwingine amepata kibanda anauza chapati na chai. Chapati anapika 15, chai anapika chupa moja, haiishi, ameshaacha kuja kuimba kwenye kuimba kwaya. Ukipata duka kubwa itakuwaje? Kibanda tena cha mabanzi. Wasabato wenzangu, Waadventista, tuamke. Tunapata changamoto kwa sababu hatumjui Mungu. Watu wengi hawajamjua Mungu, hawajui Mungu anavyotenda kazi. Jambo la kwanza ninalowaambia ni kazi kubwa mlionayo ni kumjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu kesho atakuja hapa. Nawaambia ni kweli kabisa. Duka la kwako, leseni imeandikwa jina lako. Shida gani ukifungua saa 4? Anayekuletea wateja kama una imani ni Mungu. Kwamba Mungu, mimi leo naenda kufanya kazi za kanisa, kama duka nalio, utashangaa utakapofika wateja wale wote watarudi tu kwenye duka lako. Sasa Mungu hatumjui ndio maana. Kwa hiyo nikamwambia kwaya ujiunge, nikampatia kazi 17. Nikamwambia nimpatia kazi 16. Ya 17 sasa ndio hii nataka nizungumzie. Ya 17 nikamwambia hivi. Kanunue chupa 3. Chupa za chai kubwa kuliko zote. Sasa hiyo nitafanya mara moja, maana hela nazo. Yaani ukiwa Wa lishe, hii unaweka uji wa kawaida, hii unaweka maziwa. Utaenda kwenye hospitali ya wilaya kuwapatia uji watu ambao hawana ndugu kwa muda wa siku 90. Siku ngapi? Nikasema 90. Ah, mchungaji, sasa afadhali iwe mwezi mmoja. Nikamwambia unataka mume au hutaki mume? There is a price to pay. Ah, akasema mchungaji sawa. Piga magoti. Mama njoo. Akaja mama. Sasa muombe huyu. Alafu na mimi mama akaomba na mimi nikaomba. Nikamwambia baba, kwa imani nimemwambia huyu afanye hivi vitu. Sasa nilikuwa naomba umpatie mume. Naamini Baba wa mbinguni kwa hili utanijibu. Nikamwambia mwaka huu tulikuwa tumepanga kununua mabati tuwezeke hata upande mmoja wa nyumba. Sasa hayo mabati Mungu yaache. Kwanza umpe huyu mume. Akishapata mume tutarudi tena kuombea nini? Kwa sababu niambia 90 juu siku 90 mume amepata. Tukamaliza kuomba, binti akaondoka moja kwa moja kwenda kutafuta uji, alisha katengeneza huyo, kaweka kwenye kapoti yake nyuma ya gari yake hospitali. Wodi ya kwanza majeruhi. Manake wanakujaga ghafla ghafla tu, hata ndugu zao hawajui kwamba walipata ajali. Pikipiki sijui na nini. Nesi samahani. Kumwangalia ni influential mwanamke. Nywele zake zimezitengeneza vizuri, ukiangalia nguo zake, viatu vyake. Huwezi, yaani ukimwona utampa heshima kake kidogo. Lakini ni msabato. Hata wasabato wengine tuko vizuri. Sasa wewe mwenzangu sijui ukoje. Sijui kama wewe bado bado au namna gani. Hivyo ndio itakiwa uwe bwana. Mwadventista anakuwaga kichwa tu. Wewe mbona unakuwa mkia? Siri ndio inataka nikupatie leo. Kwa hiyo yule dada akaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Baada ya juma moja anasema, "Hey, mtoto wangu," bado anapiga simu. Mambo namna gani? Anasema, "Baba, sijapata hata mtu aliyeniambia umependeza leo." Sema baba, nikamwambia sasa mwanangu, siku 90 ni nyingi, hata nusu hatujafika. Akasema sawa baba. Basi akaendelea, akaendelea, akaendelea. Mungu anaunganisha mambo. Nimesemaje? Nimesemaje? Mungu ana connect mambo na wewe. Wewe kama ni mtu wako atakufanyia connection, atakutafutia soko zuri la bidhaa zako, atakuletea wateja. Mungu ana connect mambo bwana. Na ndio maana wewe uko mpaka sasa hivi. Asubuhi habari za kwenye kamji ketu kadogo hapo. Mimi nachunga mchungaji wa mtaa. Jamani, imetokea ajali. Watu wa kutoka mbali wa gari yao iliacha njia kati na kwepa lori imeanguka, wako kwenye hospitali yetu ya wilaya, wako wanatibiwa. Nikamwambia mwanangu, umesikia hizo habari? Nikamwambia hapo njia imeshafunguka mwanangu. Katafute wewe ujue hivi ukawaone, peleka uji safari changanya na hiliki. Wasabato tatizo lenu ni moja. Hamujiongezi. Hamfanyi nini? Hamujiongezi. Wewe kila siku mume wako unapeleka tu nyama ya mchuzi. Wewe utakulosti wewe. Samaki kila siku ya mchuzi mchuzi, badilika mama. Mwanaume anapenda kula. Sasa mwanaume ni kula, mwanamke ni kula. Umeshasikia? Wewe kila siku maharage ya mchuzi. Hauwezi kuweka maharage ya kurosti. Wewe kila siku vitumbua ni vya dua, tengeneza vya square uone kama mume wako atakufurahia. Jiongeze. Msabato jiongeze. Wewe jiongeze bwana. Akaenda mwanangu. Akafika pale. Nikamwambia na kuvaa binti yangu tafadhali usivae vae tu kama unaenda shambani. Akasema kwa hilo baba, yale magauni yangu nimejitia matatu kutoka, kavaa magauni yake vizuri huyu kodini. Kaulizia, nimesikia kuna haja, ndio wale pale. Akaenda kuanza na wale. Miminia nani? Uji. Maana hawana mtu, hawana ndugu. Hawajui maduka yako hapa, wamepata ajali jioni, asubuhi binti yangu yuko pale. Wakanywa uji ule. Umewekwa hiliki. Vitunguu saumu wanaweka kwenye uji. Wakaweka kile, wakanywa wale watu wanatikisa kichwa, akasema hatujawahi kuona mtoto wako Samahani jamani, pardone mwa. Akakimbia akasema, baba, ngoja nikwambie. Kuna habari nasema nini? Akasema leo wameniuliza wale watu, tena wanaongea Kiingereza, wameuliza kwamba huu uji nani amepika? Ulikuwa umeungwa. Nikamwambia mwanangu, basi inatosha, mume umeshapata. Usingoje mpaka mambo yaonekane makubwa, kidogo kidogo Mungu anaweza kufanya kutoka kidogo ulichonacho. Una nini mkononi? Musa aliulizwa. Kuna samaki sijui wawili, akasema hiyo inatosha. Akarudi, nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa kesho umenywa kesho, akasema kesho baba nataka niongeze nipeleke na pilau. Akafika akaisave ile pilau. Wale walivyokula kile chakula, wale wageni wakauliza, can you speak English? Manake najua hapo wengi hamjui Kiingereza. Can you speak English? Yaani unaweza kuongea Kiingereza? Akasema ndio. Tuna swali nataka tukuulize. Kwa hiyo nyinyi mnaosoma shule msikikwepe Kiingereza, ni lugha ya maana sana. Wakasema we have some few questions we want to ask. Tuna maswali machache tutakuuliza. Akasema question number 1. Akasema umeolewa? Binti akasema basi. Akasema haya mambo mimi siwezi kujibu haraka haraka na baba yangu. Ngoja kwanza nifanye nini? Nikamuulize. Binti akatoka nje, inaita simu. Mchungaji, pokea simu, pokea simu, jamani, mchungaji, pokea simu, pokea simu. Anaenda huko, mchungaji, pokea simu, mchungaji, pokea simu, pokea simu. Na baadaye akapokea simu. Vipi kuna nini? Akasema baba, nimeulizwa kama nimeshaolewa au bado, kama na mchumba, sina mchumba. Nijibu nini? Nikamwambia mwanangu, sasa yule kuniuliza tena. Wewe utapoteza muda, sema bado. Akarudi, bado. Not yet. Wakasema basi you know what to do. Nafupisha story sasa. Binti yangu akaolewa. Sasa na wale walikuwa wafanya biashara walimwambia baadaye, sisi ni wafanya biashara matajiri. Wafanya biashara matajiri. Wao walishahamia kwenye nchi ya jirani, anaishi huko. Siku moja akasema, baba, sasa nitarudi likizo, nikuletee nini? Mnafikiri nichagua nini? Nilikuwa nimeshajenga tayari. Nilichagua nini? Suti. Wachungaji kwa suti. Nikasema mwanangu suti, akasema sawa, ngapi? Nikamwambia moja tu. Akasema sawa. Nikaitoa suti ngapi? Kwa hiyo mafanikio yanapokuja kutokea na wewe pastor unapata kitu pale ndani. Point yangu ni hii, jitoe kwenda kufanya kazi ya Mungu. Mtumikie Mungu. Mungu wake siku zote anawafanyia vizuri watu wake. Ehe, sasa Biblia inaendelea kusema hivi. Sasa nataka tujifunze mambo machache kutoka kwenye kisa hiki. Nataka tujifunze kama mambo manne. Jambo la kwanza, Sara alipoambiwa kwamba atapata mtoto alicheka. Maana hakuamini. Habari zilikuwa njema mno hata hakuamini. Lakini alipata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim alikuwa mzee na mke alikuwa ni mzee. Ilionekana kwamba hawawezi kupata mtoto, lakini waliweza kupata mtoto. Yesu alikumbana na changamoto. Watu wamemsonga, hana kitu cha kufanya. Akaangalia miongoni mwa watu akamwona Petro. Alipomwona Petro akajua huyu nikimwambia anifanyie kazi hii atafanya. Akamwambia, wewe nipatie mtumbwi wako, nipe mtumbwi wako ili unisaidie kwa ajili ya kufanya mahubiri. Petro akasema ndio. Akamchukua Yesu akamsogeza mpaka sehemu ambayo watu hawawezi kumsonga. Yesu akawa amekaa ziwani huku anahubiria watu, watu wakapata ujumbe. Kwa hiyo Petro alitoa kwa ajili ya Yesu. Amen. Alifanya kitu kwa ajili ya Bwana wake. Na Bwana wake akajua Petro leo nisipomfanyia kitu atalala njaa. Wewe njoo tufanye kazi ya Mungu, huwezi kulala njaa. Si ujaribishe kesho, wewe njoo kwenye kazi uone kama kitu fulani kitakuendea vibaya. Njoo uone. Na ndio maana leo Sabato watu tunaimba hivi, onjeni muone Bwana yu namna gani. Ulishaonja au mnaimba tu kwa ajili Ya watu wengine. Kwa hiyo akatoa kwa ajili ya Yesu. Yesu alipomwangalia akajua huyu leo nyumbani hakuna chakula, nyumbani kuna watoto wagonjwa, nyumbani kuna shida, lakini ameamua kutoa kwa ajili ya kazi yangu. Akamwambia sana, mimi nitampa kitu. Akamwambia ondoka, nenda kilindini. Nenda wapi? Hakumwambia hapo hapo anza kuvua. Akasema ondoka, nenda kilindini, kwenye kina. Kule kwenye kina ndiko samaki ziko. Semeni amina. Na wewe Mwadventista ulioko hapa, nataka nikwambie ukweli. Vitu vyote vizuri watu wanaovipata kwa halali wanaenda kwenye kina. Nenda kwa wanaochimba dhahabu, utakuta dhahabu kubwa nzuri ambazo ziko vizuri zinapatikana chini. Siku moja nilienda machimboni, nilienda kuangalia nikakuta shimo limeenda chini hata huoni chini. Wanasema kule ndio kuna dhahabu nyingi. Vitu vizuri havipatikani juu juu. Vitu vizuri vinapatikana kwa juhudi kubwa. Vitu vizuri havipatikani bila jasho. Lakini wengi miongoni mwetu wanapenda pesa ya haraka haraka ndogo ambayo inawasaidia kwa muda mfupi badala ya kufikiria mbali. Kwa kujenga kanisa kama hili, ina maana ameona mbali kwamba hata baada ya miaka 10 ile kanisa bado linatutosha. Unaangalia mbali. Kwa hiyo Petro hakupata hasara kwa kutumia siku yake nzima, mtumbwi wake unatumiwa na Yesu, hakupata hasara. Mnajifunza kitu au mjifunzi kitu? Kwa hiyo unapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu naye anakufanyia kitu, anakushangaza. Na Mungu yuko tayari kutushangaza. Siku moja nilikuwa naenda mahali na watoto wangu. Wameshakuwa wakubwa sasa. Sasa tunaondoka nyumbani, gari letu lina nywe magari mmoja kuna kuonyesha taa ya njano au nyekundu kwamba mafuta yameisha. Sasa ile la kwangu likionyesha rangi ya njano, naweza nikaenda kilomita karibia 20. Kwa hiyo na sisi tulikokuwa tunakwenda ilikuwa kama kilomita zaidi ya 20 na kitu, kama 27, 28. Kwa hiyo mdogo akasema, ambaye mkubwa akasema yeye kila wakati ana wasiwasi. Akasema, baba, tunakwenda tuna kilomita ngapi, taa imewaka, una hela za akiba? Nikasema ya, tuna 15,000 mfukoni. Sema okay, basi tukijaza mafuta turudi nyumbani. Kwa hiyo tukaenda na tulikuwa tunaenda mwendo wa taratibu ili gari isitumie mafuta mengi. Yaani tunaenda mwendo wa ule wa kadiri. Kwa hiyo tukaenda kanisani, tukaenda kufanya promotion kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo mimi ndio niliita nifanye ile promotion. Kwa hiyo nikafika nikafanya promotion, alafu baadaye nikasema mimi mwenyewe nataka niwe mfano kwa jambo hili. Nikaingiza mfukoni, nikatoa, akuingiza mfukoni, nilikuwa nazo yule mdogo ambaye tunamuita bwana fedha wa familia. Sisi nyumbani kwetu tumepeana kazi. Mama na kazi zake, baba na kazi zake, na watoto kwa kazi. Sasa yeye alikuwa ni bwana fedha. Sasa niliposema nataka tuchangie, nikamwambia bwana fedha atoe. Kijana alitoka bila wasiwasi wa form 2, akaja akaniambia, baba, tutatoa ngapi? Tukitoa 15 yote ina maana nyumbani hatuwezi kurudi. Kwa mimi nashauri either tusitoe au tutoe kidogo. Mimi nikamwambia toa yote. Sema eh? Nikamwambia toa tu yote. Kweli baba? Sema wewe toa. Baadaye akaenda akasema, nimemwambia dadi kwamba tusitoe yote. Akasema mimi baba namuelewa bwana. Wewe mpaka sasa hujaijua imani ya baba. Baba na imani bwana, Mungu atamfanyia muujiza kabisa. Lakini kaka yangu, unajua haya mambo sio ya muujiza muujiza. Hii ni reality, huu ni ukweli wa mambo. Akasema wewe katoe. Akapita akaenda akatoa zile zote. Baada ya kutoa zote, tumemaliza promotion, hela imepatikana ya kujenga kanisa, watu wamefurahi. Sasa tunaondoka tunaelekea nyumbani. Na washiriki niwaambie kama nilivyowaambia, nikasema Petro alitoa mtumbwi, Yesu akampa samaki. Nikamwambia na sisi tutoe, Mungu atatupatia kama mafuta tupatie. Sipotupatia basi tujue namna ya kufanya. Kwa hiyo nikawaambia washiriki, nikawahamasisha vizuri sana washiriki wakatoa kweli kweli. Sijawahi kuona siku ambayo washiriki wametoa kama hiyo. Na mmoja na yeye alikuwa amekuja na bajaji, amebakiza shilingi 5,000 za bajaji, akaenda akazitoa akasema kama kurudi kwa mguu, turudi kwa mguu. Yaani sio kwa na uhamasisho wa hali ya juu kweli. Mimi natoa. Sasa tunatoka pale, tunaagana, tunaondoka. Nasikia simu inakuja. Mchungaji, yule wa bajaji. Yaani namshukuru Mungu kwamba nilikuwa mtu namdai shilingi milioni 1. Yaani leo kwa kutoa ile 5,000 yangu yote nitembee kwa miguu, yule wa deni Amelipa zote zimeingia. Nikasema sasa huyu si angetumia hata mimi na 20,000 jamani hapa. Maana sisi tukarudisha hapa. Nikasema Mungu hapana, lazima niwe na imani. Kwa hiyo huyo tunaona tunashangaa gari inakuja inamchukua amekwenda, sisi tukaenda. Tulipofika mbele, taa ikaanza tena inawaka namna hiyo. Kuonyesha kwamba mafuta yameshuka mno, kwamba wakati gari inaweza ikazima. Ndio akasema sasa nini tunafanyaje? Akasema hata mimi sina cha kufanya. Kwenye boda nimeshakopa kwenye ile nani wanasema songesha. Nimeshasongesha mpaka ameleta barua kwamba usipoleta tutakupeleka sijui wapi, mpaka ya tumelipa. Nikaenda kwenye mgodi shakopa kote, hela hamna kabisa. Na sio kwamba mshiriki hapa, nataka nikwambie hivi. Unapokuwa umeishiwa kabisa, huna namna, na unasema kwamba leo ndio mwisho wangu, hapo ndio Mungu anafanyaga. Nakwambia kabisa, hata ukishindulia pale, muujiza wa Mungu unaonekana kwenye matatizo. Muujiza wa Mungu unaonekana kwenye changamoto. Amen. Usizikimbie changamoto. Mungu anataka kujifunua kwako. Anataka kuona ukipata changamoto utabaki umetulia au utaanza kutapatapa. Amen. Kwa hiyo kila kitu nil nil nil. Basi tunakwenda, yule mkubwa anasoma gazeti la Waadventista wa Sabato, anasoma pale, anafurahi. Wewe tena ndio hivi unafurahi unasoma gazeti, unajua kwamba taa unaangalia taa. Yule akasema na maada baba yupo na Mungu wa baba mimi namjua. Watoto wako wanamjua Mungu wako? Tuwafundishe watoto wetu imani. Kwa hiyo tulipokwenda mbele tukaona kuna gari inakuja nyuma yetu inatuwashia taa. Yule anamwambia mdogo, baba unaona kuna gari inatuwashia taa hapo, pisha labda watu wa serikali. Tukasogea pembeni. Tunafika pale tunaona mtu anatuambia twende twende twende, tutangulieni mbele. Kwenda mshaka tuovertake, akasema mnifuate. Tunamwangalia hivi, hawi tuangalie kanisa, tumfahamu vizuri sisi ni wageni kule. Akasema mnifuate. Mkubwa akasema si unaona? Huyu ni mtu anaenda kujazia mafuta huyu. Ndugu yangu, homa zinakusumbua, magonjwa yamekuandama, madeni ulionayo unatamani uhame, ukahamie Masasi au Mbamba Bay, mbali, shida zimekusonga. Jiulize umekosea wapi? Wakati mwingine unakuta ni kwa sababu Mungu wako umemsahau. Kwenye kifusi huji, kwenye kwaya hufiki, wewe kwenye mambo ya Mungu haumo. Shida na zenyewe zitaweka kituo nyumbani kwako. Shida zitakutatiza, zitakusumbua, ni changamoto kwa sababu umemwacha yule ambao ni tegemeo lako. Mnanisikia mnisikia? Kama mnanisikia pungeni mkono. Acha kujiletea shida bure. Mgeukie Mungu wako, sema Mungu wangu wewe ni kwanza. Tukaenda kituo cha kwanza cha mafuta tukakipita. Tukasema mbona tumepita sasa? Gari linazidi kuwaka. Kituo cha pili tukakipita. Kituo cha tatu tunashangaa bwana anaingia. Huyo anaonyesha pita pita, nikaenda nikapaki pale nikasimama. Sasa mweke mafuta. Semeni amina. Acheni mambo wote umetekewa ndio nini? Ikapaki gari ikasimama. Iliposimama sasa waweke mafuta. Jamaa mmoja na kitambi. Amevaa koti lake nzuri, msabato. Weka mafuta. Yule mwenye wasiwasi akasema mimi nafikiri hapa tutapata kwenye 5. Na ule 5 zimepita. Kwenye 10. 10 zimepita. Sasa hivi siwezi kutabiri. Labda 50, labda lita 50 hapa. 50 zimepita. Yule anaenda kusoma gazeti sasa nikwambia. Mimi ndio na baba tu. Dadi akiwepo, imani yake nimeshaiona. 70 zikapita, 80 zikapita. Hata nilikuwa sijui kwamba gari langu linaingia mafuta kiasi gani. Siku ile ndio nilielewa. Maana ilikuwa empty, zikapigwa mpaka 98. Akaambia tikiseni gari. Ili ziongezeke mpaka full kabisa, mpaka ile mshale umefika mwisho. Akasema mtumishi, unaweza kwenda. May we know You? Tunaweza kufahamu wewe nani? Akasema mimi si yake. Tukajiuliza kwa nini kushikwa. Tukawasha gari. Yule mdogo akasema labda atatufuata kusema tulipe. Wasiwasi kuto kutegemea Mungu. Yule mkubwa akasema alifuata namna gani bwana wewe? Tukaondoka mpaka nyumbani, tumeona nini? Muujiza. Na mimi nikasema, Baba, haya mafuta ulionipatia nitaenda kutembelea na sehemu nyingine.